Unajua kudaiwa kodi na mtoto ni aibu. Uko na wenzio, shangaa katoto kamekuja, ako. Ako, baba amesema anaomba kodi yake. Hata marafiki zako wanajua tu kama hadi ametumwa mtoto, ina maana hii kodi ni ndogo, haizidi 25,000. Nyumba za 25,000 mnazijua? Unaijuaga ile nyumba pa kuingilia, mnaingilia wote sehemu hii moja. Ila kwenye kutoka kila mtu itategemea anamtoa nani. Ndio unakuta ukutani tofali mbili hazipo. Yaani mnarudi ovyo ovyo. Sasa hizi nyumba zina faida moja. Kuna hiyo nyumba unapanga, wewe hujawahi kutoa hela ya maji. Umewahi kukutana na hiyo nyumba? Yaani wewe ukiamka umejiwenga, hadi wapangaji wenzio hakusemeshi chochote. Ukiamka tu asubuhi umepiga dishi teke pa. Unasema huyu leo ilikuwa zamu yake kulipa maji, lakini atakuwa ameamka vibaya. Wewe ni kila siku kuamka vibaya. Nakumbuka mimi nilivyoenda Dar nilikuwa nakaa kwa dada. Ukitoka Mbeya jamani, unafikia kwa shemeji yako. Kuna raha kwa shemeji, kuna raha kama tu hauna marafiki. Ukiwa na marafiki ndio shida, sababu wanakuwa wanakuuliza uliza, lakini wewe kama wewe haina shida kabisa. Na kwa shemeji ukianza kuona shemeji yako anaanza kukupa nguo na unavaa upunguzi hata kidogo, yaani hiyo tafsiri yake na wewe ni kubwa, katafute kwako. Sasa kwa shemeji, mudi zinavyokuwa kwa shemeji ni kwamba wewe na dada mnapambana ile ndoa isivunjike. Kuna muda dada yako hayupo, unapika vizuri, yaani mpaka shemeji mwenyewe anasema wow, wife leo umepika. Wewe ndio umepika, lakini unasema ni jambo la kifamilia. Oh, dada yako anafikia na kutengenezea sifa, kumbe anakuaibisha. Utasikia afu nafikiri mimi ni shemu wako huyo. Lishemeji utasikia shemu kwenu mna mikono mizuri sana. Watoto wa kwa dada yako ndio wanaweza wakufanye uwahi kuondoka au ukae muda mrefu. Umeshakaa kwa dada yako watoto wakakuzoea vibaya hadi kuna muda umevua viatu wanaviendesha kama magari. Na huwezi kuwapiga, si sio kwenu. Michezo unakuta katoto kamekuja na kande, nilishe. Mama yake anamwambia sister, watoto wako anakwambia mlishe na wewe, kwani kuna shida gani? Basi umevaa kale ka apron kama na wewe litoto. Kwa mimi nilikuwa nakaa kwa sister Temeke huko. Na mimi wakati nafika Dar, unajua kila unapofikia unaamini ni pazuri sana mpaka utembee ukaone. Kwa mimi nilikuwa naaminiki Temeke ndo Dar es Salaam yenyewe. Na sifa moja ya Temeke, kila nyumba pana kibanda. Sasa tunajiuliza wanamuuzia nani? Yaani hapa pana genge la mboga, pale pana genge la mboga. Hadi inafika kipindi ukienda kununua Chinese kwa huyu, huyu anasema ngoja nikuchukulie hapa. Wanaishi kijamaa sana. Nikawa nasema aka kambinu aka nikaka apply kwa mama Eliud Mbeya pale. So, unajua mamangu mimi ni wale wa mama fulani, unajua Wanyakyusa ni kama kitu wanakijua au aliwahi kukiona sehemu. Unaweza kuwa unamuelekeza tu mama, unajua hiki, anasema basi nimeshakuelewa. Mama umenielewa, hiki ni kimetoka Dar. Na mimi najivuniaga kuwa Dar kwa sababu kuna vitu hata nikiwadanganya nyumbani wanajua ni kweli. Kwa mfano mimi nawaambia, yani mama Nyerere walimzika Mlimani City, mama Mungu wangu. Kutafuta attention kwenye familia ni kazi rahisi sana. Tukiwa vile kama hujawahi enda Dar kwenu kuna kadharau fulani kanakuja. Kuna muda tu wanakuambia, wanaanza tu kufokea, nani amepaka mafuta ya kupikia? Unaonekana ni wewe, si ndio upo upo. Sasa mimi nilikuwa nilivyogundua tu nimeenda Dar, nilivyorudi pale nyumbani nikaanza kubadilisha maisha kama mimi ndio kwangu. Kwa unakuta tu saa 4 na asubuhi natangaza leo nitakuwa nawasimulia habari za Masaki. Kwa unakuta mzee amewahi saa 2 yuko ndani. Raha yake hamna kitu kama unasimulia, baba ndo anakusaidia kutuliza kelele. Unaongea kitu anawaambia wadogo zako keleleni, hamuoni kaka yenu anaongea vitu vya maana. Vitu vya maana hapo ni kuwaambia tu kule Coco Beach, yani baba ukifika hivi upepo unapiga hadi shati linafunguka vifungo. Sasa Mungu wangu, mnapona baba? Naambia napona babangu. Sikia, unadanganya kitu ambacho unajua kabisa mzee naye kuna siku akijifanya anajua anaenda kupata aibu. Umewahi kaa kanisani baba yako akawa anatoa ushuhuda, unajua wewe ulimdanganya, yeye anasimulia kama ni kweli. Nasikia, namshukuru Mungu. Amempeleka mwanangu Dar es Salaam. Ni ushuhuda kwenye familia, yani wewe ukitoka kuna familia zingine wewe kuwepo hata Iringa hujui tu, unakuta mama yako kule kanisani kwao anatoaga sadaka ya shukrani. Sababu ukoo wenu unakuta wote mko Mbalizi. Yaani wewe kutoka kwenda kwa babu yako nauli 500. Yaani unajua ile unaenda kwa babu asubuhi, jioni umerudi tena kwenu.
Ukitoka ni ushuhuda. Unakuta mzee anasema ya, namshukuru sana Mungu. Katika vijana wangu, ndio mtoto wangu mkubwa. Yeye yuko Dar es Salaam. Siku moja akawa ananiambia juu ya kaburi la Nyerere pale Mlimani City. Watu wote kanisa zima wameshika vichwa. Wanashangaa Mlimani City kaburi la Nyerere. Mzee anaongea kwa confidence, si umemwambia wewe, anajua ni kweli. Yeah. Na ndipo nikawa namwambia mwanangu, kama Nyerere amezikwa Mlimani City, unafikiri wewe utazikwa wapi? Kuna kitu nataka ujiongeze sana. Sasa la ya ushuhuda, wewe unayeutazama huwe hufahamu. Umeshawahi kukaa na sijui kwa nini ushuhuda waliweka huwe una play saa 2. Yaani saa 2 usiku, TV nyingi. Saa 2 usiku unakuta ndio muda wa ushuhuda. Sasa kuna yale maombi ya online yale. Unajua yale maombi ya online hapa mchungaji anaweza kafika akasema hapo hapo ulipo shika tumbo, tutaenda kuombea kila kilichokufunga kitakuachia. Mchungaji anaanza anaomba anaomba. Sasa kesho yake si ndo mnatuma shuhuda. Saa 2 kitanzania ni muda wa kula chakula. Sasa mtu anatuma ushuhuda. Unajua ushuhuda mwingine jamani, likikutokea kaa nalo kimya. Mtu anaanza, "Hello. Pastor, kama ambavyo umeona kuna picha nimeituma hapo. Mimi jana wakati unaomba nikajisikia kama kichefuchefu." Wewe unaacha kuzima TV, unakazana na maparachichi na kande. Unaona kabisa mtu anazungumzia kichefuchefu na anasema kuna picha nimetuma. Mtumishi anasema ndio, hebu tufungue picha tuione. Unakuta mtu alitapika saa moja. Jamani, kuna vitu vikitokea ukituambia tu tunaelewa. Unaelewa vizuri. Mtu huko kula anatuma ushuhuda unatisha. Kinakuwa unajua kuna kale ka ushuhuda mwenzio anatoa. Unaona yes, this is ushuhuda. Sasa mtu anamshukuru Mungu eti yani kwa mara ya kwanza jana ndio mume wangu amekula chakula. Jamani, sisi zamani wakina mama mzee asipokula chakula hiyo ni ushindi. Yaani mmepika wali afu mzee ajala. Oh. Yaani vibe la mama utasikia funikeni wa chai huo. Siku hizi unajua kweli siku hizi mapenzi ni kama yamekuwa yako serious sana. Lakini zamani yani kitu mzee akishindwa ukifanya mama hicho ndio yani ndio imepona hiyo. Oh, mzee amebakiza mboga afu amekuita Eliud njoo. Chukua hii samaki. Mama anavyokuangalia ni kwamba kaifunikia ya kesho. Sasa wewe jichanganye uwe kama ukumuelewa mama yako, ule ile samaki atakuuliza swali moja tu. Ni lini ulikula mara mbili? Mimi ndio namjuaga maza. Unajua sisi wenyewe tulibahatika, unakuta kwenye familia watoto wa kike wengi wa kiume, mzee akitoka huko kwa wenzie anaanza kutaka kuwa anakula na wewe. Unaona kwamba sasa wewe unajua kabisa mashavu ya mzee nyama zinakuwa nyingi, na wababa tunaaminiki awali sana. Ila kumbe ni waongo bwana, wanakulaga kwanza chips. Mwenyewe sasa nimekuwa mbaba kwa kugundua unakula kwanza huko nyumbani huli sana wewe. Sasa unakuta mzee mnakula naye vizuri mezani. Yaani anaonyesha kabisa kwamba hizi nyama kula wewe. Mama yako anapita pale. Unajua ile anawazunguka. Wewe unajua kabisa hapa mama huu mzunguko anakuja kwangu. Anauchukua mguu wako hivi, si unaona amesimama hapa kwako. Kwa hiyo Eliud umeshiba. Ya mimi nimeshiba bado Eliud anaendelea. Ah, naye atakuwa ameshiba. Sasa kuna namna wa mama wana mbinu, anaweza kaiminyisha ngozi yako na simenti. Yaani hapo ni anakuambia we tangu lini ulikula nyama tatu? Mama amekaa, wewe unajua unakula na baba, kumbe mama anakula na wewe, anakuhesabia tu. Mzee anakupa nyama, mama anahesabu. Kwanza ya pili anakuona mwenye nyumba na wewe una enjoy. Na story nyingi. Yaani baba mchana nimecheza. Kuna siku nilifanya kitu kimoja cha ajabu sana. Mimi nilikuwa nikifanya kosa natoroka nyumbani ili nipime upendo wa pale familia kwamba mama ananipenda au atashtuka nisipokuwepo. Siku moja nilimuomba jamaa wangu mmoja anifunge, yani aniteke nyuma ya nyumba yetu. Kwa hiyo nimetoka kununua ilikuwa saa moja moja hivi, nikamwomba bwana wewe nifunge kamba nyuma hivi. Alafu mimi naanza kuita. Kwa hiyo akanifunga, nikawa nimelala hivi. Nikaanza kuita wananiua, wananiua. Naitia anajua kabisa jiko liko upande huu. Kwa mama akatoka mbio anakimbia anakuja, "Eliud nini?" Anasema walitaka kunichinja. Mama akaita watu, unajua watu wamekuzunguka kama shujaa fulani Al-Qaeda vile, unajua. Wameenda wapi? Nasema wameenda huku. Na unaonesha kumbe kuna ukuta. Huku lakini kuna ukuta, walienda huku. Sasa kwenye kula ukoo kuna mtu mmoja anakuwa Yake haijasimama vizuri. Yaani kila ukoo. Sasa mimi wakanishika wakanifungua ile kamba, kwa hiyo wakaniweka sebuleni. Kwanza wakaanza kuomba. Sasa mimi nasema wanaombea nini? Unajua umejiteka wanavyoombea, mwepushe na maadui. Nasema maadui mwenyewe ni yangu. Tuna mwepushe na maadui Mungu. Asante umemwepusha kwenye shimo la tanuri la moto. Nasema hata haina moto. Wanaomba wanaomba, mama kaomba. Ile kamba wakaichukua wakaiweka chumbani kwao. Kesho akaja babangu mkubwa mmoja akasema, dada poleni na mtoto. Unajua Wanyakyusa kajambo kadogo asubuhi wanawahi. Saa 12 unasikia tu milango. Poleni jamani, jana mmepona? Ambia nimepona. Mtoto nasikia anataka kumchinja. Mama sasa ndio anataka kumchinja jana. Waliacha nini pale kama ishara? Huyo sasa ndo mmoja mwenye imani nzito. Ambia waliacha kamba, kailete kuna mtaalamu. Mungu wangu. Sasa mimi nikasema huyo ataniroga. Maana mjua baba mkubwa anaga utani. Unajua kila ukoo ina huyo mtu ambaye nyie hamjui kosa lake, leo unakuta tu mama yenu aliwaambia msirage kwa yule baba mkubwa. Kwa mmenunua tu ugomvi hadi leo ukubwa huo wewe ukienda ulaki. Yaani uelewi shida nini? Sasa huyo ndo alikuja. Akasema kalete ile kamba, tutawajua tu. Maana wanaweza wakarudi mara ya pili. Natamani kusema baba mkubwa hawatarudi. Anasema kalete ile kamba. Mama akasema Eliud kaichukue ile kamba. Unajua unaelewa kabisa ni hii kamba ikienda sebuleni nimerogwa. Na hii kamba siwezi kusema haipo. Kwa nilifika chumbani nikapiga katiweki. Na iangalia nikasema hii kamba utanisamehe. Niliimeza. Ha? Maana ilikuwa lazima ushahidi uwe tumboni, kwa sababu kimsingi ni kwamba angeichukua ile kamba lazima angeipeleka kwa mganga. Haya, wamloge nani? Na kamba ni yako mwenyewe. Na zamani tulikuwa tunaambiwa ukirogwa. Unajua siku hizi watu wana michezo, unamloga mtu anakuwa yupo. Zamani mtu analogwa hadi nyinyi wenyewe mnasema Mungu wangu. Umeshawahi kukuta familia wanasema huyu alirogwa. Kwanza kichaa zamani unakuta anakata mti. Sasa hivi vichaa unakuta amempokonya mtoto andazi. Jamani, huko ni tutofautishe ukichaa na kuchanganyikiwa. Unaelewa vizuri? Sababu kuchanganyikiwa wengi wamechanganyikiwa. Lakini ukichaa ni kitu fulani specific, kipewe heshima yake. Kichaa unamkuta anakula ndara. Kichaa yani anaingia jeshini anafanya fujo. Vichaa sasa hivi akimwona mwanajeshi unakuta hao ni vichaa wale. Kwa yani waheshimiwe. Kwa mimi nilichokuwa najuaga nasema mtu akikuloga. Na zamani unajua tulikuwa tunasema aliyemloga amekufa. Sasa unajua kabisa nikilogwa afu mganga akafa. Na tulikuwa tukiangalia movies za Nigeria, kwa mfano ile ilikuwa inaitwa Sakobi. Mnaikumbuka Sakobi? Ile yenyewe mtu anawekwa kwenye kachupa. Ile sasa nilikuwa nikiangalia hivi nikasema ina maana nikirogwa yani nitakuwa zezeta siri tena. Wakasema sasa siku moja mama akawa anasema hivi, akasema Eliud, unajua wazazi ni mama, unajua mimi ndio maana mtu akiniambia Eliud mbaya nakuwa mkali. Kwa sababu mama alikuwa ananiambia mtoto mzuri. Mama hawezi kunidanganya. Ni vizuri. Yeye ndo ananiona kwa macho mazuri. Kwa mimi mama alikuwa ananiambia Eliud, katika wanangu wa kiume na hapa nyumbani wewe mwanangu ndo una akili sana. Sasa kumbe ananijaza. Unajua mama akiwa anataka awe anakuachia kazi za nyumbani, kwanza anakuweka kwenye mazingira ya kuamini hapa nyumbani napendwa mimi tu. Na hamna kitu kilikuwa kinawaweka karibu wewe na mama yako kama kumsaidia kufua, kupika na kumletea umbea. Hoya, kuna hiyo vibe umetoka nyumba fulani, mama yako naye anashindana na yule mama bila wewe kujua. Ukisema mama afu yule unafikiri kwao ndani kwao kuzuri. Kukoje? Wamepamba tu kalenda. Sasa mwanangu kumbe na sisi tutakuja kuwa na hela. Sasa siku moja mama akawa ananiambia kwamba wewe Eliud, ninavyokuona mwanangu, hapa nyumbani patakuwa salama. Ni kama una moyo wa kutunza tunza vitu. Sasa bila kupiga chochote kwa watu. Baba unarudi muda unataka. Basi nilikuwa na mdogo wangu amenifuata wa kike, namwagiza saa 12 utabandika maji, nitakuja kusonga ugali nikirudi. Kuna ile vibe unakuta mdogo wako hajafanya hiyo unavyo.
Nishaacha maagizo, dogo ndo awaogeshe madogo wengine, kazi yangu afanye yeye. Sasa narudi saa 2 nasema humu ndani mbona utulivu wa leo? Nasikia harufu ya wali, sio mimi niliyepika, ni nani? Kumbe mama mwenye nyumba amerudi. Sasa narudi kama kawaida, namkuta dogo nje. Nani amekwambia upike? Ukipika bokoboko, unajua boko. Mimi si mtu wa testi, najua. Nikamchapa kimwenzi. Nikuta, unajua zamani ukimpiga mdogo wako ukiona analia kuelekea ndani, ujue ndani ndio kuna solution. Haya, unajua laya ukipigwa ukimbie. Sasa unampiga mtu anaingia ndani. Sasa anapiga mlango wa chumbani kwa mama. Nikasema Mungu. Sasa namkimbilia namtaka usiku kesho nitakupa hela. Mama akatoka. Unajuaga ile mama ameshatoka kuzika, ameoga, wana kitenge wanakifungaga hapo. Sasa kile kitenge kwa akili yako unaweza kufikiri kinaweza kuanguka. Ila kile kitenge pale ni kama kina gundi. Sasa unajua hilo, yani unambembeleza mama ndo anatoka. Sisi tulichelewa kuwa na umeme, kwa hiyo alikuwa anatoka na tai. Unajua ukiwa mweusi umechafuka, afu akumulike na kwa kama paka, sio paka. Bi mkubwa amenimulika hivi. Sasa akaja nayo taa, unajua unakuwa unacheka ila yeye umuoni, si amekusogezea hivi. Kwa hiyo unakuta tu joto la chemli liko hapa. Alafu umeshashikwa hapa kifuani. Pap. Mama alikuwa anapiga mpaka majirani wanamkumbusha, huyo ni mwanao utamuua. Unapigwa hadi unaomba msaada wa dogo zako. Unasema kamuiteni baba. Mama anasema mimi ndo mke wake. Na mama alikuwa na mbinu kwa sababu yeye anavyokupiga anajua kabisa utamsumbua. Na mimi nikawa najua mama amevaa hivi kitenge hapa, kuna muda tu ataniachia ajitengeneze, akianguki jamani. Alinishika alinichomeka hivi kwenye kitanda kile. Unajua ukishaingia huku hivi vyote vinakuwa ni mali yake. Na sasa anakuwa anakupiga kwa minajili ya kwamba hata sauti iko chini ya ufungu. Kwa hiyo yeye hajui uchungu, si haisikii vizuri. Ukichomoka pale si hivi, nikamshika mguu. Yaani yeye ndo ananipiga, akaanza kulia, anasema unataka kuniua. Sasa nashangaa, mimi tena nataka kukuua au wewe huku ndo ulikuwa unataka kuniua? Sasa mzee anaingia anakuta mama analia na mimi nalia. Pale ndo nisema mapenzi yana nguvu. Baba baada ya kuniuliza Eliud kuna nini? Nasema Eliud kuna nini? Eliud anataka kuniua. Sasa neno alitaka kuniua ni kama taarifa ukiwa unaisikia kwenye TV. Sasa pale mzee alitoka kwenye kama mzazi wangu, alikaa kama mtu na mpenzi wake. Kwa kofi. Unalishika unasikia teke mgongoni. Sasa inafika kipindi wamekupiga wamechoka, wanaanza kusukumiana, mpige na wewe. Nimezimia. Mimi nilikuwa na mbinu nyingi sana. Maana tulikuwa tukiangalia mkanda, unajua ukipigwa teke unajua umezimia, wanakuja. Kwa nini nimezimia? Pale ndo nikagundua wewe hawa watu wananikubali. Mama anaanza kumuuliza, umempiga kichwani? Mzee, wewe ndio umempiga, umempiga. Nilipoona wanazozana kisa leo wagombani. Tetemeka kama kabisa nipigwa na shoti. See? And ndasema kitu kimoja kabla sijamaliza. Ya, tupo sana leo, sio hiyo? Mimi naelewa hiyo vibe ndio nayo. Umeshaaga urudi. Sasa najua kuna watu uliyemuomba utalala naye, yeye anataka kuondoka. Unaniacha na nani jirani? Kwa jamani, kama umekuja na mwenzio ulimwambia utamsupport, kaa naye karibu na mkosesha unavyoinuka inuka. Sawa? Nataka nimalizie moja. And by the way, ni kamati niliweka huko. Nionyeshe kitu kimoja hapa. Basi. Haina maana. So leo haina haja. Mambo fulani ya siri. Leo wakati tulikuja na Chino. So Chino atakuwepo hapa. Sasa Wakati tumekuja na Chino, mimi ninachoamini mimi ni msanii, unaelewa? Yaani kwamba wanavyo unajua, oh, yeah. Leo ndo nimegundua mimi si kitu. Tumeenda na Chino chuoni. Sasa na mimi nikaonekana dansa wake, maana hawanijui. Kila mtu anamkimbilia Chino, Chino. Nikawa napiga kifua, Eliud hapa, Eliud hapa. Oh, oya. Yaani unajua hii huwezi kujisikia vibaya. Ni sawa na hivi, umeona? Mtu tu aseme dada hapo. Wewe unasimama, sawa? Wewe unajua dada hapo, unasimama unajua ni wewe. Afu mtu aseme sio wewe huyu mwenye shati lililopauka hili. Sasa wewe ulivaa shati kwenu ulikuwa unajua ni jipya, ila mbele ya kundi la watu kumbe limefubaa. Sasa unasema amenioneje kama shati? Hiyo vibe ni ile, yani katika wengi umeteuliwa peke yako. Tumefika pale chuo hadi ikabidi na mimi niwe sasa kama akina Chino. Walipiga pale wimbo wao ule. Nimejifunzia pale pale. Mimi ndio nimeokoka. Leo nikasema basi niwe dansa wa Chino. Walipiga ule wimbo wao wanangu akina nani? Ila Chino. Hivi wale hawalali wamechoka. Wana shughuli nzito. Hebu piga ile nyimbo yao ile nilisikia kwa kina Chino. Ile wanaocheza kama mazezeta ile ya hivi na wewe. Jamani asanteni sana. Nipo pale. Tuendelee kuenjoy tuzo na naisubiri sana category ya mwana hip hop. Ndio walipiga hiyo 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 nyimbo hiyo. Umeisikia hiyo? Kwa mheshimiwa nilikuwa nasema kuna muda utaona watu wanageuza macho kama wanataka kufa, ni umzi. Kwa hiyo usije ukakimbia ukajua wamechanganyikiwa, ni uchezaji tu kwa hiyo nyimbo. Kwa hiyo baadaye tutakuwa na shughuli kubwa sana hapa, wana Man Gang wapo na niwashukuru sana mlioandaa hii event. Kiukweli hii ni nguvu. Jamani tuwapongeze. Kuleta watu hivi sehemu moja usiku sio kazi rahisi. Ukitaka upime hii nguvu na wewe waitishe ndugu zako, sema nina kikao na nyie. Ukiwaadi kwenye grupu wame left. Mara mtu ametuma link. Wimbo wa Bahati Bukuku, majaribu ni mtaji. Jamani asanteni sana, tuendelee kujoin. MC wangu uko wapi?
Niko hapa mzee.
Brother, unajua utafanikiwa, usije ukajisahau brother. Sina shaka na wewe brother. You are doing a good job. Sikia Kiingereza hicho. So I bless you my brother.
Amen, amen.
Yeah, you are doing great job.
Thank you so much.
I have the stage.
Nashukuru sana.
Watu.
Aize, makofi mengi sana kwa MC Eliud Samweli. Mrs.